Sisi tunasema namna hii, we msee, ukimaliza kulia utuambie title deed ya Kasarani Stadium iko wapi? Hatutaki we hata ukilia, Tunataka kujua title deed ya Kasarani Stadium, Kasarani Sports Stadium mahali iko. Wacha time ya kulia ijafika. Ngojea huko 2027. Utuambie vizuri. Hiyo time tumekuruhusu utalia vizuri sana. Lakini saa hii kwanza tuambie hiyo title deed ya Kasarani iko wapi? The buck stops at you. Tuhamwe nima bagule.
Oh, Papa Charlene is so emotional today.
Forgive me. This.
Umesikia kicheko after amesema ati, oh, I'm so emotional today. Once you have gone through very tough situations and you have survived, what you do, you act like the predator. You become the psychopath. Okay? Sai hadi ukikuja na tumachozi ulie kama damu ya Jesus Christ when he was going to be crucified. Bro, we are not falling. We are not falling. Ungekuwa unataka kucelebrate hawa watu, okay? Juu unajua huwezi taka kuwekea ka holiday. Ungechagua kama ni Saturday ama ni Sunday, wapeleke Kasarani. They were number 2 in the entire globe. Waweke Kasarani tusherekee sisi wote. Sasa unawapeleka State House na unafungia, alafu unaanza kuambia ati this is so emotional. Emotional wapi? Emotional wapi bro? Nimescan hapo nione kama kuna ile excitement oh my God, you are number 2. Naona tu watu wanaangalia hivi. Ni kama tu wanakuja ku show up just for the sake, unajua ni Baba Charlene ameitana. You're not falling. You're not falling. Right now, tuko na hiyo like a psychopath personality. We are not feeling anything. Enye unatoa utulete at feel anything. Yes. Wewe endelea kufeel emotional. Endelea tu feel emotional.
So guys, hot tea. Hot tea. Imagine I'm just seeing right now at the Kasarani Sports Center, title deed is nowhere to be found. Wametupa title. Wametupa title. Hii ni title ya ngapi by the way tunasema imetupwa, imepotea? Na wananishangaza kwa sababu how do you misplace title ya public? Oh, ni public. Title ya public property na zenyu hamwezi misplace. Hawa watu wako na mashamba sijui ngapi, lakini wako na titles za hizo mashamba, lakini moja ya public, mnatupa title deed. Huyu jamaa akienda tufanye audit ya every public property, every, kwa sababu iko mchezo ya tauni, mchezo wa tauni, kuna mchezo tunachezewa guys. Anyway, one of the reason we are saying one term, drain the swamp, and kindly follow me on Instagram. Also, register as a voter if you haven't. We.
Si hata rais analia venye alitulilia 2022 akachaguliwa, lakini machozi ya this time bwana, I save for 2027 atalia ya kutosha, lazima tupeleke nyumbani.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda si ati nini. Wewe sajua leo imebaki God fearing President Ruto leo amelia. Leo amelia mjamaa, hadi amenikumbusha siku za campaign venye tu alikuwa akilia. Ah, mimi nakwambia amelia. Unajua amelia kwa nini? Leo ndo wajust wenyewe walikuwa wameenda kurepresent Kenya huko Tokyo, walienda pale State House. Yaani aliuangalia tu hivi. Ah, mjamaa akalia. Yaani machozi ya furaha mimi nakwambia. Ai, mimi nakwambia ni bulanda aje. Lakini wale jamaa wa kutoka Siaka, hao jamaa wetu wa kutoka Tr walitumake proud huko Tokyo. Mimi nakwambia ni bulanda. Wewe ngoja usikie sama haters hapo akisema ati oh, kampeni inakaribia, wameanza sijui kipindi. Ni wewe ngoja uone. Nina ni genuine. Mimi nakwambia ni bulanda.
I don't want to downplay what happened in Tokyo. Big up to the athletics team. Lakini Kenya hushinda athletics events nyingi sana, sijai kuona Ruto amelia. Mbona hii inafanya alie all of a sudden?
I am pleased to welcome you back home after your historic performance at the World Athletics Championships in Tokyo, Japan.
You have to forgive me. This is a very emotional moment. I don't know why.
We wacha, wacha nakujua. Machozi mbili, alafu a few moments later mashoot wote kwa miguu. We tunakujua wewe. Not to.
Unajua mimi leo nimekaa tu hivi na focus na shida zangu kwa maisha, alafu naona hii video ya William Ruto ana trend ati analia, anatoa handkerchief, sijui anasema "I don't know why I'm getting emotional." My friend, wewe ukitaka lia, lia kabisa. If you want to get emotional, get emotional. Lia mpaka utoe makende ugongeshe kwa ukuta. But as Kenyans, we don't care completely. We don't care with your emotions. Our main agenda, our collective agenda is to send you home. Wewe ukitaka lia lia, toa nguo, fanya nini, all do all that. Na ujue feelings na emotions fanyia bibi yako kwa nyumba. Feelings na emotions fanyia bibi yako kwa nyumba. Sisi wa Kenya, we don't care about your emotions completely, completely. Hatuna haja because hiyo ndio ufala ulibeba nayo wa Kenya 2022 kuanza kulialia mbele ya watu kujifanya kumbe ni conman. Then you think you can still apply the same trick this time round. My friend, it will not work. Those are all tricks, they will not work. There's a shortage of fools in this country. Wakenya tumekujua, ukitaka hata lia machozi ya damu, toa damu, we don't care. One term is unstoppable. You are going home. You are going home and we are ready for this. Getting emotional over what? Getting emotional over what? Wamama wameuliwa hapa Kware wakakatwa matiti. Haukulia. Vijana wamepigwa risasi mbele mchana, jua ikiwaka hii Nairobi. Mchana wa jua vijana wanapigwa risasi, wana bleed damu, akili la mwagika kwa barabara hii Nairobi. You said nothing. In fact, the best you did was to call them criminals. Then you come here unasema ati getting emotional over what? Wewe bwana, usituone hivi bwana, usituone hivi kama wajinga, Usituone hivi. The fact that hatujawahi kuwa mapresident, don't think that we are not stupid bana. We are not stupid bana. There's a shortage of fools in this country bana. There's a shortage of fools. Emotions zako fanyia bibi yako. In the meantime, anza kujipanga venye unaenda nyumbani. Anza kujipanga bwana, anza kujipanga, anza kuipanga. Situone washenze bwana. Wacha.
Rigathi Gachagua anasema kuwa venye aliwambianga President William Samoei Ruto ni trillionaire, watu wengi walimdoubt sana, wakasema mara oh, Rigathi Gachagua kwa maneno mengi, mara ni muongo, mara ana exaggerate figures. But saa hivi tunaongea, President William Samoei Ruto ako kwa Forbes headline among wale watu wenye ni ma wealthiest kwa hii dunia. Sijui kama mnanipata. Yaani Ruto ameanza kuwa recognized kama mtu tajiri hapa duniani. Sijui kama mnanipata. Na Rigathi Gachagua anasema biashara ile imefanya akakuwa na hiyo pesa mingi ni hiyo kufanya biashara na materrorist na gold smugglers. Sijui kama mnanipata. Na ile kuibia Kenya na kuiweka Kenya ikuwe dry ndio inafanya anakuwa tajiri. Kwa sababu utajiri wa William Samoei Ruto ni utajiri ile yenye uwezi trace useme ni biashara gani hiyo anafanya ndio inaleta hiyo pesa mingi. Sijui kama mnanipata.
Ati the title deed of Kasarani Sports Center is missing. It is nowhere to be found. Eh? Unalia nini? Yani, ebu just explain to us. Ati the title deed of Moi International Kasarani Sports Center is missing. Yani, nyi watu huwa mnatuona kama hizi vitu zenye alishia nini anaonaga kila siku. Hivyo ndio venye mnatuona ni kama hizo vitu zenye alishia nini anaona every day. Hizo vitu zenye anaguzaguza every day. Hivyo ndio venye sisi mnatuona. Anyway, we are soon coming up with something big. Nyinyi endeleeni kupoteza ma title deed zenyu.